Wakati mmoja nilikuwa ninauza kuku na ilikuwa shilingi 13 ama shilingi 17. Leo nasimama mbele yenu hapa kusema siku hizi mimi niko na kuku nyingi, sitaki kusema ni kiasi gani. Milioni 30, lakini ilifikia watu wachache kwa sababu ya design na vile ilikuwa imepangwa. Wakati program hii ilipofika katika ofisi yangu, vile niliwaambia mapema, nikasema hii program lazima ifikiriwe vizuri, ifanyiwe design vizuri, ili isiwe kama ile ya zamani ambayo iliwabagua watu kutoka sehemu ingine. Ndio tukakubaliana we are going to design a program that is going to bring inclusivity and equity so that every part of Kenya participates in this program. I am very proud that today, with our partners, the World Bank and other partners, we have designed a program that will make sure young people, entrepreneurs in every part of Kenya will participate in this program, be part of it, and benefit from it. Vijana hoye! Vijana hoye! Sikizeni ndugu zangu, kwa sababu ile kazi tunafanya hapa, na leo nataka mnielewe, this is not a political meeting. This is not a political meeting. This is a meeting about the empowerment of the young people of our nation. This is about the transformation of Kenya. This is about entrepreneurs and their businesses and their future. This is about the young people of Kenya. Tulianza pale nyuma. Wakati wa uchaguzi kulikuwa na watu milioni 7 walikuwa wamewekwa blacklisted kwa CRB. There were 7 million Kenyans blacklisted in CRB. They could not transact, they could not do business, they could not be registered to do anything because they were blacklisted. I did make a commitment that we are going to change the way Kenya does business, the way ordinary people are treated, and no ordinary person should be punished for them not being in a position to service their loans or their facilities. They should be given a chance. From the 7 million people who were blacklisted in CRBs, today, through the Hustler Fund, we have 7 million people who borrow repeatedly, and there is nobody who is blacklisted today in Kenya because we can wait for citizens who are not able to pay their money after they borrow. Mnanielewa jameni? So kutoka wale walikuwa blacklisted, sasa tuko na wananchi wengi. Wengine walikuwa wananiuliza, wewe bwana president unasema mtu akope shilingi 500, shilingi 500 itamsaidia nini? Sijui shilingi 1000 itamsaidia nini? Sijui shilingi 5,000 itamsaidia na nini? Mimi nataka niwaeleze, shida ya biashara si pesa. Shida ya biashara ni akili. Mtu akiwa na akili anaweza kufanya biashara na pesa ya aina yoyote. Na ndio mimi nataka niwaulize, mimi nikisimama mbele yenu, wakati mmoja nilikuwa ninauza kuku na ilikuwa shilingi 13 ama shilingi 17. Leo nasimama mbele yenu hapa kusema siku hizi mimi niko na kuku nyingi, sitaki kusema ni kiasi gani. But I just want to encourage you. Nataka muelewe ya kwamba wale waliosema haba na haba hujaza kibaba, they knew what they are saying. You can start small. Hata Biblia inasema do not despise young or small beginnings. There is a future. Mnanielewa jameni?
Kuna watu watakuambia 25,000 haiwezi kufanya chochote. Kuna watu watakuambia shilingi 50,000 haiwezi kufanya chochote. Lakini mimi nataka kukueleza, ukitumia akili, ukijipanga vizuri, 50,000 can make a difference in your life and can grow your business. Na ndio sababu hiyo I am standing before you to thank the World Bank Group for being our partners so that we can do this together. Pesa ambayo tunawapatia leo ni mkopo tumechukua kutoka World Bank. Mjue si pesa ya bure. Ni mnanielewa? Serikali ya Kenya itakuja kulipa baadaye, lakini nyinyi hamuwezi kulipa. Nyinyi sasa hiyo pesa ni pesa yenu. Mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Wanasiasa wanaambia vijana ati mjipange, mchukue kura ndio muwapigie kura, lakini hawaambii hiyo kura unapiga itakusaidia wewe na nini. Yeye anataka kuwa bwana mkubwa na wewe utapata nini? So for those, the political class who are pushing the young people of Kenya, wengine wanasukuma fanya maandamano ndio mimi nipate uongozi, wewe piga kura ndio mimi nipate uongozi. Nataka umuulize, wewe ukipata uongozi na mimi nitapata nini? Vijana hoye, si ni kweli? Yes, we must ask difficult questions because kama wewe unataka kijana achukue kura, apige kura, you must give him a reason why he is going to vote. You must tell him ni nini katika ile kupiga kura atapata. Na mimi nataka niwaeleze vijana, tuko na mpango mbali na hii Nyota, tuko na mpango mara nne, na mimi nataka mjipange vizuri. Number one, tuko na program kubwa. Tumesema kama serikali tuko na mpango mara tatu, and I will add a fourth one. Tuko na kazi majuu, tuko na kazi mitandaoni, tuko na kazi kwa ground. Kazi kwa ground, mimi nataka vijana munisikize. Tuko na vijana wengi. Leo tuko na program kubwa ya housing ambayo inaajiri vijana zaidi ya 600,000, plumbers, carpenters, electricians, engineers, architects, quantity surveyors, marketers, watu wengi. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, please position yourselves appropriately. Wakati tunafanya hiyo mpango, ni ajira kwa vijana wa Kenya. And that is the reason why you must have a reason to participate in Kenya. Number two, tuko na vijana ambao mumesikia wanaenda kufanya kazi nje ya Kenya. Mimi juzi nilikuwa Qatar, nikaketi chini na vijana wa Kenya wanaofanya kazi Qatar. Nikazungumza na kiongozi wa Qatar na amekubali ya kwamba vijana wengine 13,000 wako na nafasi ya kwenda kufanya kazi Qatar. Mimi nataka nijue ya kwamba kati ya hawa vijana 13,000 tuwe na vijana wa kutoka Vihiga, tuwe na vijana wa kutoka Bungoma, wa kutoka Busia, wa kutoka Kakamega, kujumuika na Wakenya. Tayari tuko na Wakenya 75,000 kule Qatar, na wale walioenda in the last 3 years ni vijana 25,000. Jumla, sikizeni vijana vizuri, jumla ya vijana 300,000, 430,000, 430,000 young people are now working in different countries globally, na tumehakikisha ya kwamba hawa vijana kama ni passport wanatafuta inapatikana in 3 days. Kama ni kununua tikiti tumeweka pesa kwa Youth Enterprise Fund. Kama ni kuhakikisha kwamba wako safe kule, Mheshimiwa Musalia na Waziri Musalia pamoja na watu wa Foreign Affairs Wamesign bilateral labor agreement, ndio tuhakikishe vijana wanaoenda kufanya kazi nje ya Kenya wanapata nafasi na vile vile hawasumbuliwi, na tunajua wanaishi wapi. Ikitokea matatizo tunajua ya vile ya kuwasaidia. Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba tuwe na kazi mitandaoni. Tuko na vijana zaidi ya 200,000 sasa wanafanya kazi kwa business process outsourcing, Jitume centers, Ajira centers na ICT hubs. Mimi nawauliza vijana wa Kenya, mujipange na kazi ya digital jobs. We are going to get digital jobs, we are going to do e-commerce so that we can get more young people involved in the process of creating opportunities for them to be able to live their lives, attend to their families, na waendelee pamoja. It is also the reason why I made a commitment that we are going to remove millions of people in Kenya who had been condemned to blacklisting by credit rating agencies. Today, we have removed 7 million Kenyans from CRBs. And on top of that, we have many Kenyans today getting credit that is affordable, both in our program of Financial Inclusion Fund. The Hustler Fund today is servicing. Imagine we have moved from 7 million people who were in CRB, we now have 7 million people who are repeat customers borrowing from the Hustler Fund. And we have another 2 million people who are borrowing consistently from Hustler Fund. Every day, Hustler Fund is disbursing 80 million shillings every day to ordinary citizens. It may not be a lot of money, but it is making a difference. And I want to ask the beneficiaries here, mimi nitawaeleza vile hiyo 25,000, alafu hiyo ingine inakuja 25,000, vile mnaweza kukopa 50,000, 100,000, 150,000 mkisonga mbele na biashara zenu. And it will all be on technology. In fact, technology and digitization has helped us change collateral in terms of borrowing. Today, many of you have a credit history. Today, you are credit worthy because you have a credit history, because you have borrowed under Hustler Fund. So we are going to move forward together. I know we have to conclude this session. Hawa watu wanangojea maneno, si ndio? Kwa hivyo tutapunguza hii ndio tuendelee na hiyo ingine. We have another big infrastructure that we are developing. As a government, realizing the importance of technology, we are rolling out fiber optic across Kenya. We set out to roll out 100,000 kilometers. Today, we are at 30,000 kilometers. Let me tell the young people who are here, you also have an opportunity in our Jitume centers, in our Ajira centers, in our ICT hubs. We have asked every member of parliament to build at least one ICT hub in every ward, the same way we have identified these good people from every ward, because we want to equip that ICT hub, and we want a minimum of between 200 and 300 young people to access digital jobs, engage in digital commerce or e-commerce, and also to participate in growing our economy using those structures. That is the future of technology, and that is why we are saying technology democratizes opportunity. It makes it possible for everybody, without having to know this or that person, without connection, without reference, that you can access opportunity and you can succeed in life. And I am very proud that we are making this progress together.
And the transparency that comes with this process is what is the game changer in the whole process. Kwa sababu hatutaki Kenya ambayo lazima ujue mtu, ulipe kiinua mgongo kwa mtu ndio upate chochote katika hii taifa letu la Kenya. Because this is how we are going to cut out corruption. This is how we are going to deal with brokers and middlemen and everybody who wants to stand in the way of opportunity for the young people in our society. And therefore, this is going to inform government opportunities going into the future. How do we leverage on technology to make it easier and much more transparent for us to work with citizens? I think right from the beginning, we started the journey to digitize government, because that is how a citizen sitting at home with his phone or her phone can register her business or can access government services. That is the reason why when we came into office, we had only 370 government services digitized. Today, we have 23,000 government services digitized. Citizens can access government service, number one. Number two, we also digitized government payments. Government was transacting in cash. Cash has a problem. Today, we are a cashless government. We want to pay for all government services using e-Citizen so that it becomes easier, there is a proper track record, and there is greater transparency in that process. This process of Nyota, the identification of the men and women sitting here today, was entirely a program on technology on a digital platform. And that is why there is nobody here who said they had to know anybody for them to be in this meeting today. Kuna mtu hapa, mimi nataka niwaulize, kuna mtu hapa ambaye ilimuhitaji ajuane na mjumbe ama na MCA ama na chief ama na rais ndio apate nafasi hii ya Nyota hapa? Correct. There is nobody here who had to seek any assistance from anybody. It was you na simu yako. Alafu unajipanga hapo. So that is the power of technology. It empowers citizens to be able to make decisions independently. And today, you are going to walk away here with some resources to escalate your business. Because you stepped forward, not because you knew anybody, not because you were assisted by anybody. It is because you identified an opportunity and you went for it. That is the power of technology. Let me